Na mwanaume yuko bize. Kwa hiyo unajikuta yeye chochote kinachopita anakula, chochote anachokula hakizingatii
Anafukia.
Anapiga.
Mm.
lishe.
Mm.
Mm.
Yaani chochote anakula, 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 anakula. Yeye swala la kuzingatia lishe hana.
Halipo.
Mm.
Mm.
Mwisho wa siku anakuwa yuko hatarini kupoteza maisha mapema
Mm.
Kuliko mwanamke.
kuliko mwanamke.
Mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo sababu yeye vitu ambavyo anavipa kipaumbele si vitu vya msingi.
Mm.
Kwa hiyo unashangaa wanaume wengi ambao wameanzisha mamiradi makubwa wanapotezaga maisha kabla
Mm. Mm. Maisha
Sana.
hata hawajaenjoy miradi yao.
mapema.
Mm.
Mm.
Mimi nawaambiaga siku zote, kuna faida gani ya kuhangaika kutengeneza vitu vikubwa utakavyoacha alama hapa duniani, halafu hauzingatii unachokula?
Hakuna faida. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Chochote kinachopita kwenye paji la uso wako wewe,
Twende tu.
We twende.
twende twende.
Mm.
Lakini sasa hivi nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Angalia matajiri wengi sasa hivi duniani wanazingatia lishe.
Mm.
Sana.
Watu sasa hivi wamekuwa
Umepata elimu.
Wajanja.
wajanja.
Na.
Wameelewa.
Ukimkuta mwanaume anatafuta pesa halafu azingatii kile anachokula,
Mm.
Mm.
yule bado mshamba. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kuweza kuzingatia hasa tunachokula ili kuweza kujenga future yetu ambayo haina magonjwa.
Ndio. Sawa sawa.